Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikisha ndani ya muda huu tukiwa ni wageni wake ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na tukiwa tuko kwenye kiwanja bora katika viwanja hivi vya ardhini, na pia tukiwa tuko kwenye kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi ambavyo tukitaraji vitakwenda kutushuhudia kwa kheri. Walillahi alhamdu, tunaendelea na darasa letu kama kawaida kwa siku kama ya leo hii Jumapili, tukiwa hapa Pwani Mchangani. Tunakusihi ndugu Muislamu kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa, faida kubwa itapatikana. Na leo hii tunaanzia kwenye somo letu la fiqhi, na tukiwa kwenye mkarara wetu huu Alwajizu fi ahkami al-idda, kitabu ambacho tunaanzia kwenye darasa letu leo hii tukiwa mwanzoni kabisa ni Alwajizu fi ahkami al-idda. Ikiwa unao mkarara huu, basi ni vyema ukachukua na kufuatana na sisi ili kuenda hatua kwa hatua, na inshallah Mungu ataturuzuku ilmu yenye manufaa. Na tukiwa tunaanza kwenye mukaddima wa mkarara wetu huu, ima kijitabu hiki juu ya kuhusisha hukumu za eda, baada ya kuwa tumetokana na hukumu za ndoa na tukaendelea kwenye kitabu cha pili juu ya hukumu za talaka, na leo tunaanza rasmi kwenye hukumu za eda na tunaondokea ukurasa namba 1. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala man la nabiyya ba'da, yarhamukallah. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala man la nabiyya ba'dahu, zishukie juu ya yule ambaye hakuna mtume mwingine baada yake. Wabadu, na baada ya hayo, ayuha alqari'ul karim, ewe msomaji mtukufu, hadhihi risalatun kasira, huu ni ujumbe mfupi. Hadhihi risalatun kasira, hii ni barua fupi kwa lugha nyingine, au tutasema kwamba huu ni ujumbe mfupi. Katabtuha, nimeiandika barua hiyo, kwa maana nimeuandika ujumbe huo, fi bayani ahkami al-idda, katika kuweka wazi, kubainisha, maana yake ni kuweka wazi hukumu za eda, wakati tayari tumekwisha kutokana na hukumu za ndoa za talaka, kwamba watu huoana, lakini mara nyingine hutokezea kuachana, lakini baada ya kuachwa kuna eda, na baada ya eda au ndani ya eda, nini kwenye eda, yani ndani ya eda huwa kuna kurejeana. Kwa hiyo tukimaliza muhtasari huu Tutamalizia juu ya alwajizu fi ahkami arraj'a. Leo tuko kwenye eda. Sasa tunasema kwamba katabtuha, nimeuandika ujumbe huo fi bayani ahkami liddati, katika kubainisha hukumu za eda, wama yataallaqu alaihi, na yale yanayoshikamana na hiyo eda. Wasalullaha, na namuomba Mwenyezi Mungu, an yaj'ala amali hadha, aifanye kazi yangu hii amalan khalisa, ni kazi iliyotakasika, liwajhihi alkarimi, kwa ajili ya kutafuta radhi zake tukufu, kwa maana isije ikawa lengo ni kuonyesha kwamba na sisi tunaweza, bali wa asalullah, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yaj'ala amali hadha, aifanye amali yangu hii, ni kazi yangu hii ya kukusanya mpaka kupata kitu kizima, amalan khalisa, hiyo ni kazi yenye kutakasika, liwajihi lkarimi, kwa ajili ya kutafuta radhi zake tukufu. Innahu ni'mal maula, hakika yeye Mungu ni neema ya Mola, wa ni'mal mujibu, na ni neema ya mwenye kujibu. Semeni amin. Watukufu wana darsa, huo ulikuwa ni muhtasari wa utangulizi wa kijitabu chetu hiki kidogo kwa upande wa kurasa, ni kikubwa kwa upande wa yale yaliyomo ndani yake. Sasa tunaendelea al-iddatu eda. Al-iddatu eda, taarifu al-iddati, utambulisho wa eda. Taarifu al-iddati, utambulisho wa neno eda, kwamba definition ya neno eda. Al-iddatu lughatan, eda kilugha, ihsau shay'i, ni kudhibiti kitu. Tumefahamiana? Idda kilugha, ihsau shay'i ni kudhibiti nini? Kitu. Wastilahan, na kiistilahi, yani kiitifaki ya wanafiqhi kuhusiana na neno idda, wanasema kwamba ismun limuddatin muayyanatin, eda ni jina la muda maalumu, tatarabasuha fiha almar'atu, ambao hujisubirisha ndani yake mwanamke, limaarifati baraati rahimiha, kwa ajili ya kujua usafi wa tumbo lake, je, ana mimba hana mimba, au litaabudi, au ile eda inakuwa ni kwa ajili ya ibada tu. Yule mwanamke keshahakikishiwa na daktari huzai, au alipoachwa ni mtu mzima, umefahamiana eh? Au kaachwa hata hajaidhika, ni mtoto mdogo, lakini kwa vile kaachwa eda itabidi afanye nini? Akae. Kwa hiyo eda ina mambo matatu. Ima inakuwa ni kwa ajili ya kujua yule mwanamke usafi wa tumbo lake, au ni kwa ajili ya ibada kwamba kisheria tu akae eda, au litafajuiha ala zaujin, au kwa sababu ya kuumia juu ya mume, kwa sababu kuachwa kunaumiza. Umefahamiana? Na ukitaka kujua kuacha kunaumiza, fikiria na wewe unamtaka mwanamke nini, umemuoa mwanamke alafu akakwambia sikutaki, si utaumia? Wewe unamtaka yeye anakuambia vipi? Sikutaki, uniache. Kwa hiyo na yeye anakutaka wewe, umemwacha, na yeye hupata nini? Maumivu. Kwa hiyo hali tatu hizi mojawapo ndiyo sababu ya kukaeda. Wastilaha, na kiistilahi kuhusiana na neno idda, ismun ni jina limuddati muayyanatin, la muda maalumu, tatarabasuha fiha almar'atu, ambao watajisubirisha yani atajingojea ndani yake mwanamke bila ya kuolewa, limaarifati baraati rahimiha, kwa ajili ya kujua usafi wa tumbo lake, yani lile fuko la uzazi, ndo rahimi, fuko la uzazi lile. Au litaabudi, au ni kwa ajili ya ibada, kwamba atakayeeda kiibada tu, hata hana wasiwasi kuhusiana na mimba, hana. Au litafajuiha, au ni kwa ajili ya kuumia kwake, ala zaujin, juu ya mume, kwamba mume kamtoka hivi sasa, ndiyo akae eda, pengine kwa kuachwa au hata kwa kufa. Tutaona mgawiko wake huko mbele. Tumefahamiana hapo eh? Waalam ayuha al-akhu al-karimu, jua ewe ndugu mtukufu, tantahi alhayatu zawjiyatu, humalizika maisha ya ndoa, baina zawjaini, kati ya mume na mke, imma bitalaqi, ima kwa kuachwa, wa imma bimauti ahadihima, ima kwa kufa kwa mmoja kati ya wawili hao. Waalam ayuha al-akhu al-karimu, jua ewe ndugu mtukufu, tantahi alhayatu zawjiyatu, humalizika maisha ya ndoa, baina zawjaini, kati ya mume na mke, imma bitalaqi, ima kwa kuacha, wa imma bimauti ahadihima, ima kwa kufa kwa mmoja kati ya wawili hao. Wa inda idhin, na muda huo sasa, mmoja kaachwa au mmoja kafa, yani mke kaachwa au mume kafa. Tumefahamiana eh? Tukasema imma bitalaqi, ima kwa kuachwa maisha ya ndoa humalizika, wa imma bimauti ahadihima, ima kwa kufa kwa mmoja kati ya wawili hao. Sasa tunasema wa inda idhin, na muda huo, fa inna shari'atana, hakika sheria yetu hii ya Kiislamu, tulzimu almar'ata, imemlazimisha mwanamke biliddati, kukaeda, bimuddati muayyanatin, kwa muda maalumu, watakhtalifu, na itatofautiana hiyo eda, watakhtalifu, na itatofautiana hiyo kukaeda, biikhtilafi nawi alfurqati, kwa kutofautiana namna ya ule utengano. Je, utengano ulikuwa ni wa talaka? Utengano ulikuwa ni wa kufiliwa? Na namna ile aliyoachwa. Tumefahamiana, ameachwa na mimba, ameachwa hana mimba, ameachwa na haidhika, ameachwa hahaidhiki, ameachwa mtoto mdogo, ameachwa sio mtoto mdogo. Je, ameachwa na akiwa amewahi kuingiliwa au ameachwa hajawahi kuingiliwa? Itakuwa hiyo inatofautiana kwa hali hizo. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kwa muhtasari huo watukufu wanafunzi, tutazuia hapo na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye darsa nyingine ili tuone hukumu ya eda kisheria, hukumu ya eda ikoje. Kwa hiyo tutaweka hapa na tunawashukuru wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye darsa letu hili, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilmu yenye manufaa na aturuzuki ufahamu uliokuwa ni mzuri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.